Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wa kuhusu katiba, na mchakato ule mapendekezo ya namna ya kuukwamua yametolewa kwa hadhira tofauti tofauti. Taarifa ya kikosi kazi ambayo tumeona taarifa yake hapa iliweka hatua takribani 7 za kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya, na mpaka sasa hakuna hatua ambayo imeshatekelezwa, ambayo hatua ya kwanza na muhimu ilikuwa ni kwa kuundwa kwa Committee of Experts, kamati ya wataalamu ambayo ingewianisha katiba pendekezwa, katiba ya sasa na rasimu ya Jaji Warioba ili kupata draft moja ambayo itakwenda kwa wananchi kwa ajili ya kupigiwa kura. Lakini tunafahamu na jana tumejadili hapa kwa kina kwamba inawezekana mchakato wa katiba ukawa mrefu na unaweza ukarefushwa ama na michakato yenyewe kisheria na kadhalika. Lakini na kile alichokisema jenerali jana kwamba badala ya kuwa taifa la kujadiliana tumegeuka kuwa taifa la kuzomeana. Ile civilization ya mijadala haipo. Kwa hiyo tu inaweza ikapelekea kudrag process kwa muda mrefu sana. Na kwa kuwa tunatambua hilo, ni vema tuwe na fallback position. Na fallback position ni sheria mpya ya uchaguzi. Na naomba hapa nifafanue kidogo. Inawezekana kabisa kwamba katiba ikasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atateua wajumbe wasiozidi 7 wa tume ya uchaguzi. Lakini katiba haijasema atateuaje. Kwa sheria ya uchaguzi inaweza kuweka huo utaratibu wa hiyo tume inateuliwa namna gani bila kuvunja katiba, kwamba timu ya uteuzi inaweza kwa mchakato wa kiushindani wa watu kuomba na watu kufanyiwa usaili hadharani na majina yakapendekezwa kwa rais, rais akateua, na wala hutakuwa umevunja katiba. Kinachohitajika ni utashi wa wadau kukubaliana kwamba hii ndiyo njia tunayokwenda. Tukikubaliana hivyo, hatutakuwa na tatizo la kuwa na tume huru ya uchaguzi sambamba na mchakato wa kupata katiba ukiendelea. Tukiendelea na mjadala wa kwamba kianze hiki kwanza, tutafika 2024, 2025 hakuna ambacho tumekipata. Kwa hiyo ni muhimu sana tulitazame hilo. Lakini pili,
Lakini
tunaweza, namalizia.
kabla hujaendelea, tuliambiwa jana, tulifahamishwa kwamba mchakato wa katiba utaanza kutoa elimu kwanza na utaanza mwezi Septemba. Tutapewa elimu ya katiba iliyopo ya mwaka 77 kwa argument kwamba huwezi kujua katiba kusema nataka katiba gani wakati hujui iliyopo inasemaje. Na tukaambiwa wananchi tutatoa maoni yetu, na tukapewa taarifa kwamba asasi za kiraia na watu ambao labda hawana mfungamano na chama chochote ndio watakaoshiriki kwenye kutoa elimu. Hilo unalionaje?
Mimi naamini kabisa kwamba kilichotamkwa na Waziri wa Sheria na Katiba ni jambo la kuchelewesha tu mchakato, kwa sababu huna sababu ya kusema kwamba sasa unakwenda kuelimisha watu kuhusu katiba. Haina mantiki. Tunaweza tukaanza mchakato, na kama kunahitajika elimu au unataka kuwaelimisha, mchakato wenyewe ni sehemu ya elimu. Na hili ndio jambo la msingi sana la kuzingatia, kwamba michakato yoyote, mijadala kwa mfano kama hii, ni sehemu ya elimu.
Mchakato ule uliofanywa na Tume ya Katiba, Tume ya Jaji Warioba, ilikuwa ni sehemu ya elimu. Kwa hiyo hatupaswi tena kuanza upya, wakati tunaweza kabisa tukawa na mchakato wa katiba ukafufuliwa kwa mujibu wa zile hatua ambazo zilipendekezwa kwenye taarifa ya kikosi kazi. Kwa hiyo mimi nadhani swala la hilo, bahati mbaya tu waziri wa Katiba na Sheria hayupo, halieleweki. Ni swala ambalo linaleta ukakasi na ni swala ambalo linatuma mixed signals kuhusiana na mageuzi ambayo yanatakiwa. Sasa naomba nimalizie hoja yangu ya namna ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Malizia hoja ya mwisho tukaribishe wengine.
Ndio. Kwa hiyo sheria mpya ya uchaguzi na sheria ya tume ya uchaguzi ambayo inaweka utaratibu wa namna gani makamishna watakavyopatikana, returning officers watakavyopatikana, ili tuondokane na mchakato wa sasa hivi wa ma returning officers wengi ambao ni wakurugenzi wa halmashauri ambao wote tunafahamu ni makada wa chama kimoja cha ndugu yangu Bwana Mringi, kwa sababu mtu amekuwa mgombea kwenye uchaguzi wa ubunge, kashindwa ubunge kwenye kura za maoni, anaenda anateuliwa kwa mkurugenzi, afu anaenda kusimamia uchaguzi katika hali ya kawaida, hata akiwa ni mtu wa kutenda haki namna gani, haitumi salamu njema za haki. Kwa hiyo sheria hiyo iangalie hayo yote, tuweze kupata wasimamizi wa uchaguzi ambao wamepatikana kwa ushindani, na hayo yote yanawezekana kwa sababu tumewahi kufanya. Na mwisho, sheria ya uchaguzi ihusishe chaguzi zote. Utaratibu wa sasa wa uchaguzi wa serikali za mitaa kuendeshwa na idara ya uchaguzi ya TAMISEMI tuondokane nayo. Na yote haya sio kwamba ni mambo ambayo yatachukua muda mrefu. Kwenye mkutano wa TCD wa Dodoma tulipata sheria mbili za mfano, sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Ni swala tu la serikali kukaa na wadau, kukubaliana, sheria zinaweza zikaenda bungeni. Na pia inawezekana kabisa kwamba kama tulivyofanya mwaka 1992 sheria ya mabadiliko madogo ya katiba, zile minimum reforms, na muswada wa sheria mpya ya uchaguzi zinaweza zikapelekwa bungeni kwenye session moja. Jenerali atakumbuka 1992 alikuwa mbunge jenerali, kwa wale vijana ambao mlikuwa mjui. Jenerali alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwenye Hansard niliona alichangia muswada ule. Miswada ilipelekwa kwa pamoja, muswada wa mabadiliko ya katiba kwa ajili ya kuruhusu vyama vingi na muswada wa vyama vya siasa kwa pamoja, na ikajadiliwa kwa pamoja, na linawezekana, na yote yanawezekana. Hakuna sababu ya kuchelewa, tufanye mageuzi sasa ili ndani ya mwaka huu tuwe na sheria mpya ya uchaguzi, mwakani tufanye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa uhuru na haki, na mwaka 2025 tufanye uchaguzi mkuu wa huru, haki na unaoaminika. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru. Hebu tusikie kwa kaka. Makofi yanaruhusiwa, haina shida ukiguswa na point. Hebu tumsikie kaka Faustin Sungura kutoka NCCR Mageuzi. Unasemaje, nini tufanye ili tuweze kuboresha chaguzi zetu hizi mbili zinazokuja? Karibu.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.